Fanya hivi kuzuia uchawi wa aina yoyote. Fanya hivi kuzuia uchawi wa aina yoyote. Na hili ndio somo letu la leo. Basi fungua masikio yako na uweze kunisikiliza kwa makini. Ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti. Niite Mbui Chawagi Kapilima Wizadi. Yes, kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, ulike, kucomment na kushare. Lakini njoo ujiunge nami Facebook kule, nitafute kama Maarifa Yangu. Lakini pia unaweza kunitafuta Siri ya Mitishamba, Mbui Chawagi Siri ya Mitishamba, lakini Mbui Chawagi bingwa wa mitishamba. Lakini pia unaweza kunitafuta kama Dr. Kapilima. Instagram kule we njoo ni follow Haridi Kapilima au Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi. Like na Twitter ni follow Kapilima Wizadi. Lakini moja kwa moja Telegram, imo pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini kwa 0763 220 257, 0763 220 257 utanipata WhatsApp na kawaida. Gongo la Mboto mwisho ndiko zinakopatikana ofisi zetu na duka letu. Lakini kule Chanika mwisho njia ya panda kwa Mama Yusufu pia kuna duka letu la dawa za asili. Ukifika pale utapata dawa za kila aina. Uliokupo mkoani basi utatumiwa. Naam, kwa wale ambao tuliungana nao tangu kwa kuanzishwa chaneli hii ambayo ilianzishwa 2018 mwishoni kabisa tukadumu naye 2019 mpaka 2020, Allah akitujalia tunakwenda 2021. Basi mimi niwashukuru kwa kuungana nami, lakini pia nawashukuru kwa kuniunga mkono kwa sababu ya ipo chaneli nyingine ambayo hivi sasa ina subscriber 50 na hii hapa ina subscriber 16. Si haba. Naomba muendelee, japo nilikaa kimya kuwaleteni masomo, lakini sasa nitakuwa nikiwaleteni masomo na muweze kujifunza mengi na kujua mengi. Leo nitawafundisha jinsi ya kujikinga na uchawi au kuudhibiti uchawi wa aina yoyote unaokuja katika nyumba au katika maisha yako. Ndugu zangu, kwa wale Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuipata elimu ya Qur'ani, basi katika sura au visomo ambavyo vinabatilisha uchawi na kuzuia uchawi, basi wewe unapoamka au kabla hujakwenda kulala, sema a'udhu billahi minashaitani rajim, a'udhu billahi minashaitani rajim. Alafu unaweza kusema bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani rahim. Alafu ukasoma kul a'udhu birabbil farqi mara tatu, ukasoma kul a'udhu birabbin nasi mara tatu, ukasoma kul huwallahu ahad mara tatu. Kama unaijua ayatu kursi basi soma mara tatu, alafu njoo malizia na alam nashra raqa sadraka mara tatu, alafu mswalie Mtume mara tatu. Basi nenda kafanya shughuli zako au lala. Siku hiyo wachawi hawatopita katika anga yako, na mchawi atakayeng'ang'ania kupita katika anga yako utasikia tu vishindo vya kuchapwa fimbo, kwa maana wanashuka malaika kuja kukulinda wewe. Lakini pia ukiwa unatoka kwenda kutembea, basi shari zote zinakuwa zimetoka. Sasa kwa kuongezea, ili ukafungukiwe na riziki unakokwenda, basi soma liilafi quraishu illafihim rahlata shitai wasifu falyabudu rabb azal baiti alladhi at'amahum min juni wa amanahum min khawfi. Basi sura hii Mwenyezi Mungu naye kaipa nguvu sana na siri nyingi sana. Utapokwenda huko utakwenda kufungukiwa mambo yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wewe ambaye Mkristo hujui Qur'ani, unapoamka asubuhi, sali ile sala ya Baba Yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sasa pale utakalo lifanyike pale ndio unaomba ulinzi wako na riziki zako na nguvu zako unakwenda kutafuta. Lakini wewe mwenzangu ambaye ni mpagani kabisa, ni Ndani kabisa, yani huelewi Kristu, huelewi Uislamu, basi nenda kachukue mgombagomba, ule hunga wa mgombagomba, changanya na mrangamia, weka kwenye mkono, simama nje, sema: Mwenyezi Mungu, najilinda kutokana na shari ya majini na wachawi usiku huu na katika mji huu, ninafukuza na kufunga anga yangu, asije mchawi yoyote, asije mbaya yoyote. Puliza mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kalale. Na unapoamka asubuhi, sema: Mwenyezi Mungu, ninafukuza shari na mabaya yoyote ambayo yatanijia siku ya leo, na ninaomba uniachie milango yangu ya riziki ije kwa wingi na inifate pale niliko, kile ambacho wewe umejalia Mwenyezi Mungu na kile cha ziada. Puliza mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kukutilia wepesi na atakuwekea kinga. Basi mimi sina la ziada. Mungu awabariki sana na awatakie heri. Karibuni katika ofisi zetu kwa ajili ya kupata tiba, lakini katika maduka yetu kwa ajili ya kupata dawa. Uliko mkoani na nchi jirani utatumiwa dawa, lakini una jambo lolote nitafute katika namba hizo na tutaweza kuwasiliana tukabadilishana. Pia nawakaribisha katika grupu langu ili muendelee kujifunza na kuniuliza maswali kiurahisi.